Sisemi watoto wako, wale wa majirani, wale waumini wako. Sasa ni nyinyi, sijui kama mnaelewa vizuri. Kwa hivyo hii ndio chanzo cha sasa tunachotaka kukimalizia. Nyinyi mnataka muwe mabalozi wetu. Mabalozi wa vipi? Mkiwaona wafadhili mnawaambia bwana, kuna chama kinaitwa Muasasa wa Madrasatul Huda, kazi yake ni ABCD, ili tusaidiane. Ndio mwakani Mungu akituweka hai na uzima, tunafanya nini? Tunaingia ile yetu ruti yetu. Hata kwanza tuanze Uasin Gishu County tu, tukimaliza tunaingia Nandi, hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, irudi vile inavyokuja. Kwa sababu ya nini? Kumekuwa na mahitaji mingi tumeona kwa waumini. Ama nyinyi umuoni kule mahala muko wako sawa? Ustadh Ali, wako sawa? Waumini wako hakuna? Sasa ndio basi lengo ndio kama hili, ndio tukasema muje nyinyi tu, si kwa kuwa tulikuwa tunataka wengine. Na tafadhalini, siku nyingine mtu akipigiwa simu ni yeye tu, na kama atampigia mwingine simu watagawa ile yake. Sijui kama tumeelewana Rajabu, ama tutafanya nini ha? Kwa sababu si tunaenda kwa hisabu, tumesema mfano hisabu yetu ni 10, wamekuja 12. Tukiuliza uliza, nasema Dr. Mungatana ndo amepiga simu, ile ya Mungatana inagawanywa, tunaenda. Hiyo ndio maisha tunavyokwenda. Sasa wacha na treasurer, iwe iwapi kile kidude? Ako na ingine eh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Mimi nitatoa tu zile uthibitisho, ilikuwa tukiweka vitabu haswa na ruti ilikuwa kwa tukizunguka na kanta. Wajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na ithbati. Hata hapa alikuwa ninakaa na chairman wa nini ile awamu ya mashule, tulikuwa tukisema awamu ya maimamu. Kuna imamu wawili hapa naona wana exist, Bilali Mjumbe anchelewa yuko alikuwa hapo. Kuna imamu wa Lugari anaanza na Mwalimu Abubakar kabla mimi hata sijakuja tauni, yule Hamisi aliotajwa, alafu zile za senta, kila kitu kilikuwa kikiwekwa kwa ithbati. Kazi hii ni ngumu, lakini Allah mwenyewe akitia taufiki. Kwa uhakika watu wengi walikuwa wafikiria labda kukusanya chakula ilikuwa ni rahisi. Juzi tulielezea tarehe kwa mukhtasari, lakini tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wafadhili wajitokeze, hususan area kwetu. Maksadi yake ni ile, tuna marivati wengi, Waislamu waliosilimu wengi, mashallah. Hii inaweza wajenga imani kama vile alivyosema Chame, hata kama ni haba ni haba na haba, tunasema tutaanza haba na haba, haba na haba, tuna mtu wa bandali moja, tutachukua bandali.
Wewe Kazminto.
Zamani hapa mashallah alikuwa tukipiga watu hapa, kama tungekuwa tumekuja, nadhani kwa walokuja zamani ingekuwa tumekaa kule huku kote kumejaa vyakula, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atairejesha hii nusra na maimamu wapate kusaidika, senta zipate kusaidika.
Halo. Salamu mahali yako. Eh.
Hii ndio maksad ya Ramadhani, mtu asiwe mnyonge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi sina lengi isipokuwa tu narejesha tena kilio changu kwa Muislamu yoyote aliyoko Uasin Gishu, aliyoko Kenya, aliyoko uzunguni, aliyoko Arabuni. Sisi sana hata tutaki pesa, tunataka mchele, tunataka ngano, tunataka ugali, tunataka tende, tunataka mafuta, tunataka sukari. Hivyo ndio vitu ambavyo kwamba mashallah vinahitajika sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ila huna antahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saum makbul wa kullu amin wa antum bikhair.